Ubaya ubwela ukishawatafuna wanaenda kumfuta mpaka rais wao.
Umuone injinia akisurvive ndani ya Yanga?
Akamwombe mzee Magoma msamaha.
Bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa kandanda nchini kwetu Tanzania kuelekea katika michezo yao ya kimataifa. Mbele yangu hapa nipo na Octavian, shabiki kinakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuyajenga mengi ya kimichezo. Mimi ni Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Octavian, habari yako kaka?
Salama dada.
Mzima wewe?
Afya kabisa, namshukuru Mungu. Mambo yanaenda.
Tunaona joto kuelekea katika mchezo wenu linazidi kupanda mdogo mdogo.
Ya, joto ni kali kwa sababu mechi ijayo ni mechi muhimu sana. Mechi ijayo ni mechi muhimu sana. Ndio maana unaona hamasa zimeanza mapema kwa sababu tunaitaka robo finali, hatimaye nusu, mwisho wa siku finali. Kwa hiyo lazima joto liwe kali ukilinganisha tumetoka kupoteza mechi iliyoisha ugenini. Kwa hiyo mechi hii tunajipanga ili tuweze kupata matokeo mazuri. Yeah.
Octavian, ukiwatazama CS Sfaxien katika msimamo wa kundi lenu D wanabuluza mkia. Simba mpo pale nafasi ya pili. Unafikiri utakuwa ni mchezo mwepesi kiasi hicho?
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kwenye kundi letu bado kundi liko wazi. Yoyote yule anaweza kwenda pamoja na bluza mkia, lakini endapo atashinda mechi zake zote zinazokuja, maana kwamba atakuwa na nafasi ya kwenda robo finali. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, watataka kufufukia Benjamin Mkapa. Nasi wana Simba hatupo tayari wale waje kufufukia Benjamin Mkapa. Tupo tayari kwenda kuwapelekea pumzi ya moto, lakini hawatakuwa wachezaji tu, bali mashabiki wa Simba natakiwa tujitoe kwa 90% au 100 kabisa kwenda kuijaza Benjamin Mkapa ili tuweze kufanikisha malengo yetu ya msimu huu.
Ndio.
Yeah.
Unaiona Simba yako ikifanikiwa kutimiza malengo yenu ambayo mmekuwa mkiyahusudu kwa muda mrefu kuingia katika hatua ya nusu fainali?
Yeah, naiona Simba ikifanikisha malengo yao endapo wana Simba tutakuwa kitu kimoja. Kwa sababu ili tufanikishe malengo natakiwa tuipambanie Simba wote kwa pamoja. Si wachezaji, si viongozi, si mashabiki, natakiwa sote tuwe kitu kimoja kwenda kuisupport Simba yetu ili iweze kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa lazima wana Simba tuweze kuwa kitu kimoja na tuwekeze nguvu yetu kwa ajili ya Simba Sports.
Ndio.
Yeah.
Tumeona watani wenu tayari wameshaondoka siku hii ya leo kuelekea kule Kongo. Unaona Yanga wakienda kufanya vizuri na kupata matokeo?
Sioni nafasi yao. Ukizingatia Mazembe mpaka sasa hivi bado ana pointi 1. Kwa hiyo watani tu tuambie huko kwamba bye bye Baba Jeni. Bye bye Baba Jeni. Inawezekana tusiongelee mechi zao na inawezekana tukawaombea dua mbaya, lakini uhalisia uliopo sasa hivi mwendo ameshaumaliza. Mwendo ameshaumaliza kwa sababu ukiangalia mechi ya TP Mazembe, Mazembe hawezi kukubali umfunge misimu miwili mfululizo. Na kikosi hicho hawana, kwa sababu kikosi chenyewe ambacho wamebaki nacho ni cha wazee wanaosinzia na kulala. Kwa hiyo sioni Yanga ikienda kupata matokeo Kongo.
Ndio.
Yeah.
Huoni Yanga wakienda kupata matokeo Kongo? Mpira una matokeo matatu lakini Octavian.
Ni kweli mpira matokeo matatu, lakini mimi naona ni msimu wa ubaya ubwela. Mazembe nimemwangalia mechi na Al Hilal Tripoli, si wabaya kiasi hicho. Kwa hiyo namuona mtana akiendelea kupotea na naona akienda kupoteza matumaini kabisa. Kwa sababu baada ya kichapo cha kule matumaini ndo anaenda kufa kabisa. Ya, yani zaidi kama atajitahidi akapambana ataenda kuipata sare, lakini siona akienda kupata ushindi mbele ya TP Mazembe sasa hivi. Yeah.
Tunaelekea katika dirisha dogo la usajili, kila timu inafanya maboresho katika kikosi chake. Tumeanza kuona kwa Young Africans siku ya jana waliweza kumtambulisha Israel Patrick Mwenda, ingizo la kwanza katika dirisha dogo la usajili. Vipi Octavian, ulishtuka?
Sijashtuka kwa sababu tumeshawazoea. Wanasemaga Simba Sports hamna mchezaji wa kuingia kikosi cha kwanza Yanga, lakini hatimaye mchezaji tukimwacha au tukimruhusu kwenda kwingine wanazungukia huko wanamchukua. Kwa hiyo bado ni yale yale. Lakini ataenda kuwasaidia kwa sababu ni kijana mzuri. Alikosa namba pale Simba Sports ya kuwa anacheza mara kwa mara kwa sababu waliopo ni watu ambao wanaitumikia Simba kwa moyo mmoja na kwa nguvu zote. Kwa hiyo naona akienda kuwasaidia wa upande wao, ila upande wetu sisi hakuwa na msaada wa design yoyote, ndio maana tuliweza kumwachia na akaondoka.
Ndio.
Yeah.
Tunasikia tajiri bwana anakuja wiki ijayo kwa ajili ya dirisha dogo la usajili, na moja kwa moja jina ambalo kwa hivi sasa limekuwa likiimbwa ni mchezaji wa Orlando Pirates Karim Kivumbi kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Mimi nachoamini Simba Sports tumezamilia ubaya ubwela. Kwa hiyo kwa baba tuliozamilia Naona bosi akienda kufanya makubwa. Na uzuri sasa hivi Simba Sports tunasajili kupitia kocha, hatusajili kupitia mihemko. Tunachukua ripoti ya kocha, kipi anakitaka kipi hakitaki, tunaifanyia kazi. Ndio maana unaona sasa hivi Simba Sports waliopo ni vijana, ni kulingana na ripoti ya mwalimu, namtaka mchezaji fulani, mchezaji fulani, tunamletea baba, kazi kwako. Na ndio maana unaona mpaka Simba sasa hivi bado timu inajitafuta, lakini inaonekana ina njia tayari, wapi inaelekea, wapi timu imetoka. Kwa hiyo tajiri kurudi ni jukumu lake, aje aendeleze ubaya ubwela kama tulivyodhamiria msimuni. Ubaya ubwela haina kufeli. Ripoti ya kocha ndo tunaifanyia kazi, maisha mengine yanaendelea.
Kwani kuna watu wanasajili kupitia mihemko? Mbona?
Sio kusajili tu, mpaka vikosi wanapangiana, fulani acheze, asipocheza kazi una.
Octavian.
Sasa mimi si nakwambia Mwanaidi Beki Kisiki, nisikilize mimi ninachokwambia. Nilishakwambia mpaka Krismasi kuna kocha atakuwa hayupo Tanzania. Kuna kocha atakuwa hayupo tena Tanzania. Sijamtaja mtu. Ila kuna kocha mpaka Krismasi atakuwa yupo Tanzania.
Krismasi hii ya mwezi wa 12.
Huu wa 12 na leo tupo tarehe 12 mwezi wa 12.
Kwa zimebakia siku kadhaa.
Zimebakia siku kadhaa tu. Ubaya ubwela unafanya kazi. Mimi si nakwambia, yani siku zote msemo anaotoa mwanaume haujawahi kudoda. Na ukiona mwanaume amekwambia blaza asante, hajakutukana wewe umemtukana kwambia asante, basi jua linalokuja ni kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu kwamba tumeshajitafuta, tumeshajipata. Kilichosalia ni ubaya ubwela. Simba Sports naiona ikienda robo finali mpaka nusu finali msimu huu.
Ndio.
Yeah.
Watani zenu hesabu zao bado zipo wazi na wanatamba, wanakwambia alama zote 12 watahakikisha wanaweza wakaondoka nazo. Nafasi bado wanayo bwana.
Kitu pekee mtani ambacho namuombea mpaka sasa hivi na ninachokiona, anaenda kumaliza nafasi ya tatu. Sasa sijui nafasi ya tatu anaenda wapi. Labda unisaidie wewe kwa hesabu zako. Kwa sababu Kongo anaenda kupotea. Itakuwa imebakia mechi ngapi hapo kwa hesabu za haraka haraka?
Itakuwa zimebakia alama 9.
9. Al Ahly anaenda kumfunga tena kule. Itakuwa imebakia ngapi hapo?
Itakuwa zimebakia alama 6.
Basi imeisha. Mwarabu anakuja kuchukua pointi moja, maisha yanaendelea. Namuona mtani akimaliza wa mwisho kama alivyozoea. Sema aamue atapata pointi moja msimu huu, atakuwa na pointi moja au mbili kibindoni mpaka anamaliza makundi ya. Kwa hiyo CEO ni Yanga ikienda kutoboa raundi hii, na waona akienda kupotea zaidi, na tunakoelekea ubaya ubwela ukishawatafuna wanaenda kumfuta mpaka rais wao
Ndio. Umuone engineer akisurvive ndani ya Yanga?
akamwombe mzee Magoma msamaha. Timu ni wazee. Mimi ndo nakwambia timu ni wazee.
Kwa hiyo
Unaona vijana?
Kurujuani imeanza kufanya kazi.
Mapema. Yaani kurujuani inafanya kazi vibaya vibaya. Kwa hiyo wao ili waweze kutoka hata nafasi waliopo, waweze kumaliza watatu kwenye makundi, kwa sababu nafasi ya pili siwaoni, nafasi ya tatu wakamuombe mzee Magoma msamaha mapema, vinginevyo hata pointi mbili watazikosa. Hata pointi mbili watazikosa.
Hata alama 2 wanazikosa.
Wanazikosa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Simba Sports tulijaribu kuwadharau wazee mwanzo, kilichotukuta naona umeona, lakini baadaye viongozi, wanachama na wapenzi wa Simba Sports wakasema no, Simba Sports nguvu moja, wazee njooni tukae pamoja, vijana tunaimarisha nguvu, wazee nyewe ndio mnaitoa neno. Tumekaa pamoja, ndio maana Simba Sports mpaka sasa hivi tunaongoza ligi upande wa wanawake, upande wa wanaume, na huku tulipo sasa hivi mambo kama unavyoyaona.
Yanga wameanza vibaya katika hatua hii ya makundi. Unafikiri wamekwama wapi haswa?
Yanga hajaanza vibaya. Huo ni mwendelezo wa kile alichokianzisha Azam. Yaani Yanga ilikuwa inakosewa password tu, lakini baada ya password tayari ile zana ya nyuma mwiko naona inafanya kazi.
Shukrani sana Octavian.
Asante, niwatakie kazi njema wana Simba, wana Simba na waita na waita mara tatu. Wana Simba, tukate tiketi mapema, tunahitaji kwenda kuijaza Benjamin Mkapa tarehe 15 itakuwa siku ya mapumziko. Muda ni muda mzuri. Saa 10 unatoka uwanjani unakuja unafanya mambo yako kuamkia Jumatatu kwenda kazini. Kwa hiyo mwana Simba yoyote mwenye mapenzi na Simba Sports, sitamani kumuona akisalia nyumbani Simba Sports ikiwa inacheza. Mwana Simba yoyote, kiingilio ameweka rafiki sana.
Ndio. CX Function anakufa ngapi pale?
Kwa hiyo mwana Simba namuona kaenda kufa goli 3 kwa sababu tuna hasira vibaya vibaya. Lakini kikubwa kwetu huwa ni pointi 3 kwenye makundi. Kwa hiyo nawaomba sana wana Simba, tukate tiketi kwa wingi, tukate tiketi mapema, tukajaze Benjamin Mkapa.
Tunaitaka robo fainali, nusu fainali, inshallah Mungu akijalia, tunalitaka kombe kabisa.
Shukrani sana.
Asante sana. Kilala.